Nyie tokeni hapo.
Tumesema
Wepe. Naam.
Tulia wewe uoni, mimi ndo nakuona.
Unaona huko na video.
Okay, sawa. Nadhani msafara wa mtoto mpya aliyezaliwa wa ndugu Nyagoman ndo unakaribia karibia maeneo ya nyumbani kwake. Ukiwa kabisa tunaona watu wengi wakiwa ni wasindikizi, lakini pia tunamuona mtu mwenyewe mzee baba ambaye ameweza kupatiwa mtoto na hatimaye leo ndo ameweza kuruhusiwa kuelekea nyumbani, ikiwa ni sherehe ya uzazi wa mke wa Nyagoman ambao uliweza kuwa kabisa maeneo ya Elo ya kwanza hapa, wakiwa wanatoka hospitalini kabisa, sambamba na mke na mme wakiwa wamependeza, wamedamshi sana, jambo ambalo ni laheri sana. Ya, nadhani kaka, habari za mida, hongera sana.
Salama bro. Asante.
Mtoto anaitwa nani?
Benjamin Lembenkulu.
Akiwa ni mtoto wako wangapi?
Watatu.
Nadhani watu wana shangwe shangwe nyingi sana. Unategemea nini haswa kilichofanya watu wamiminike hivi?
Mimi kwanza ni ukubwa wa Shanny na kingine watu walisubiria sana mtoto wa Shanny.
Okay. Okay.
Nafikiri ni hivyo.
Na pia ya, watu wote hao unadhani kwamba mahitaji yao utaweza kuyamudu kweli au ndo kabisa unawaacha hivyo hivyo?
Tutaweza kwa sababu tumejipanga na nafikiri kwamba maandalizi mmeyaona. Sherehe ni kubwa na watu wamejiandaa. Ya ndio hivyo.
Okay, sawa. Ni siku kadhaa mkeo yuko hospitalini na labda watu wengi walikuwa wakitegemea kwamba ifikapo Sabasaba yataweza kufanyika mambo ya msingi sana. Shida ilikuwa nini hasa hadi ikafikia watu mkao mmechelewa hadi kufikia leo tarehe 10?
Kikubwa kwanza Shanny aliumwa, alivyoumwa ikatakiwa tufupishe kwanza alafu tusubirie mambo mengine.
Okay.
Alivyopona ndo kama leo tumetoka. Ametoka.
Ni mategemeo makubwa ya wasanii wengine wenzio kuwepo hapa, lakini hujaweza kuona. Unaweza kuwa una taarifa zao au ndio hivyo kabisa wameamua kukaushia?
Tatizo mimi unajua ushirikiano na wasanii wa hapa waga nafanya nao, lakini wengi wamejaa wivu blaza.
Okay.
Ya, unajua ukishafanikiwa wenzako lazima waanze kuona wivu nini. Kwa hiyo kikubwa tu mimi sitaki kuongelea sana kuhusu wao na siwezi nikadili sana na business za mtu.
Okay.
Mimi kikubwa tunashukuru watu wamekuja kunisupport, watu ni wengi sana mashabiki zangu. Sema tu asante kwa hilo.
Yeah.
Yeah.
Na pia sawa, pamoja na hilo kwamba kuna kitu kilichofanyika hapa nyuma Sabasaba, watu wakasema kwamba Nyago hajafika kwa sababu zipo bifu maalum ambazo zimetengenezwa baina yake na wasanii wanaopiga hiyo Sabasaba. Hii hali vipi, imekaaje?
Mimi niseme kwamba watu kila muda waga wanaongea blaza.
Okay.
Na mtu akiwa anaongea lazima tumwache aongee ili tumpe muda sanaa yetu kukua.
Yeah.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba watu waongee kwa sababu sanaa ikue. Lakini mimi sina utofauti na mtu yeyote na naheshimu kila mtu anayeandaa chochote kile. Yes. Ndio hivyo.
Sawa. Na sambamba na hilo sasa hivi mambo mengi yanayosemekana haswa kuhusiana kati yako wewe na Ave Simba kwamba kuna tofauti. Je, katika kutohakikishia kwamba hakuna tofauti, umeweza kumshirikisha Ave Simba kwa tukio la leo?
Mimi nikisema nafikiri nimejibu hilo swala kwamba ili bado hii hapa ni sherehe tu ya uzazi wa Shanny.
Okay.
Bado kuna sherehe ya mtoto wangu kabisa. Kwa hiyo ikiwezekana ataalikwa, isipowezekana tunafanya hivyo hivyo.
Ikiwa ni tukio maalum sana hili, unaweza ukapendekezea japo kwamba wasanii wengi bado wapo na wengi watapata matukio kama haya, unashauri nini kwa wasanii wenzio katika hafla kama hizi?
Wawe na upendo na wasiwe na wivu. Unajua wivu unaharibu kila kitu. Kama mwenzako nimekuzidi, kubali tu. Ya, kama unaona mwenzako ameshafanikiwa mwache, subiria na kwako na itakuja basi. Kwa hiyo kikubwa tu tunasapotiana tu basi.
Okay.
Ya.
Mkeo anaweza kuongea?
Anaweza, lakini kwa muda huu mimi nadhani kwamba tunawahi hapo.
Okay.
Ya, kwa sababu nimekujibu kwa sababu heshima na kuheshimu.
Basi. Sawa, asante sana bosi.
Asante brother.
Okay. Ya, nadhani huyo ndo Nyagoman akiwa sambamba na mkewe Nadhani hapo ndo wanatokea tokea kabisa kutoka hospitalini na mambo si mabaya sana. Akiwa amepiga chini hadi juu, naona mambo si mabaya sana, lakini kuyafanya matukio yote kuwa sawa sana. Hivyo tu tuwaombe kwa endeleeni kuwa pamoja na Mauzo Classic TV. Mambo si mabaya na anaendelea kudamshi kila baada ya leo.